Mkutano huu wa kujadili mustakabali wa mataifa ya Afrika na nchi za Nordic unafanyika kwa mara ya kwanza hapa nchini tangu mikutano ya aina hii ianze mwaka 2001, ambapo Rais Magufuli anatumia fursa hii mbele ya mataifa hayo ya Ulaya kubainisha kuwa haridhishwi na uhusiano uliopo kati ya Afrika na mataifa hayo kwa kutegemea kupewa misaada.
Pamoja na uhusiano mzuri na mafanikio makubwa yaliyopatikana kwenye ushirikiano kati ya nchi za Afrika na Nordic, bado tuna fursa za kuukuza uhusiano wetu na kuupa msukumo mpya ili kuleta manufaa makubwa zaidi kwa pande zetu mbili. Na swala hili ni muhimu kwa sababu kwa muda mrefu ushirikiano wetu umejikita zaidi kwenye kutoa na kupokea misaada, yani donor recipient relationship. Ushirikiano wa aina hii sio endelevu na wala hauhitajiki katika mazingira ya sasa. Viongozi wengi wa Afrika tumetambua kuwa mustakabali wa bara letu uko mikononi mwetu na kwamba uhuru wa kisiasa hauwezi kuwa na maana sana endapo mataifa yetu yataendelea kuwa tegemezi kiuchumi.
Hali kadhalika, Rais Magufuli ametumia pia fursa hiyo kukumbusha historia ya mchango wa nchi za Nordic katika harakati za ukombozi wa Afrika.
Uhusiano kati ya nchi za Afrika na Nordic ni wa muda mrefu. Ulianza kabla ya uhuru wa nchi nyingi za Afrika kupatikana, na kwa kusema kweli, nchi za Nordic zilisaidia sana katika harakati za ukombozi kwenye nchi mbalimbali, hususan kusini mwa Afrika. Kama mnavyofahamu, Tanzania ilikuwa mwenyekiti wa kamati ya ukombozi ya Afrika. Hivyo harakati nyingi ziliendeshwa nchini kwetu ambapo kulikuwa na kambi nyingi za wapigania uhuru. Hivyo tunafahamu mchango mkubwa uliotolewa na nchi za Nordic, ikiwemo ujenzi wa kilichokuwa chuo cha wapigania uhuru wa Afrika Kusini kilichofahamika kwa jina la Solomon Mahlangu Freedom College, SOMAFCO. Chuo hiki kilijengwa mwaka 1975 mkoani Morogoro, takriban kilomita 200 kutoka Dar es Salaam. Ikumbukwe kwamba nyakati hizo ilikuwa si rahisi kwa mataifa ya Ulaya kuja kuunga mkono jitihada za ukombozi wa Afrika, lakini marafiki zetu wa nchi za Nordic walikuja.
Mkutano huo wa siku moja unaoendelea unaokutanisha mawaziri 34 wa mataifa ya Afrika na ujumbe wa mataifa ya Nordic ambayo ni Norway, Finland, Sweden, Denmark na Iceland pamoja na washiriki wengine takriban 250.